Madini aina ya ICU yanapatikana wapi hapa Tanzania?
Madini ya ICU. Geita.
Geita. Kwa sababu yenyewe si anapenda baridi sana.
Yapo Geita.
Kwa hiyo yatapatikana Geita.
Madini ya ICU? Hapana. Zanzibar.
Yanapatikana?
Zanzibar huko.
Sio Geita.
Zanzibar.
Madini ya ICU yanapatikana
Zanzibar.
God have mercy upon us.
Si ndio? Wanatengenezea vitu gani haswa?
Sufuria, beseni, hotpot na vitu vingine tu kama blender, pasi na vitu vingine tu baadhi.
Madini ya ICU.
Na vikoi, manguo haya ya kike, makanga, vitenge. Ndio iko hivyo.
Au sio? Fresh mwanangu.
Haina noma eti. Haya.
Unayajua madini baadhi?
Madini baadhi nayafahamu.
Madini ya ICU yanapatikana wapi haswa hapa Tanzania?
Madini ya ICU kwa hapa Tanzania sielewi yanapopatikana, ila sana madini ninayojua yanayopatikana hapa Tanzania kwa asilimia kubwa kama vile dhahabu ambayo inapatikana Geita, sawa, almasi inapatikana Mererani, alafu kuna dhahabu tena, kuna almasi tena nani Tanzanite inapatikana Mererani, alafu kuna almasi inapatikana Geita Mwadui, alafu kuna almasi tena inapatikana Nzega.
Mbeya haya ICU hayapatikani Mbeya?
Mbeya kwa kweli sijawahi kuzungukia pande za huko na sijagundua kama yanaweza kupatikana maeneo ya huko.
Sawa, madini aina ya ICU yanapatikana wapi Tanzania? Zanzibar, hapo wapi? Geita au Kigoma?
Geita.
Geita. Na yenyewe yanatumika kufanyia nini haswa?
Yaani
Wanatengenezea vitu kama vipi yani?
Hilo swali limekuwa gumu sasa.
Vitu ambavyo vinatengenezwa na madini hatuvijui.
Nimevisahau.
Umevisahau? Mbona nimekuona umevaa pete hapo?
Pete si ni kawaida?
Si ndio inatengenezwa na madini?
Eh.
Kwa hiyo ni pete.
Pete, hereni, cheni na vinginevyo tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Oswald.
Biashara ikoje sasa hivi haswa ya nguo?
Biashara ya nguo ya mtumba. Biashara ya mtumba sasa hivi ni ngumu sana. Kuipata yenyewe inakuwa shughuli, kuuza kwenyewe hali ngumu mtaani. Mambo magumu sana sasa.
Huku unaenda kuuza au unaenda wapi?
Huku naenda kuuza, nazungusha mtaani.
Unajua madini baadhi, si ndio?
Eh.
Madini ya ICU yanapatikana wapi hapa Tanzania? Mbeya, Geita, wapi?
Hiyo kwangu itakuwa changamoto kidogo.
Jaribu jaribu.
Amna. Amna, labda Mbeya.
Mbeya.
Eh.
Kwa sababu yenyewe si ya baridi baridi.
Labda Mbeya inawezekana.
God have mercy upon us.
Labda Mbeya inawezekana.
Kule wanachimba sana madini ya ICU.
Mbeya inaweza kawa fresh.
Mbeya.
Mbeya hiyo.
Madini ya ICU yanapatikana Mbeya.
Mbeya.
Basi sawa, asante mwanangu, biashara njema.
Haina noma.
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Edgar Yulen Chadai.
Huku unaelekea wapi?
Nimetoka zangu Turutu naelekea town.
Wewe unajua madini?
Ni mgeni kidogo juu ya hilo swala. Japo nafahamu ndio, lakini sio kindani kivi.
Madini ya ICU yanapatikana wapi? Zanzibar, Geita au Kigoma?
Madini yapi?
ICU.
ICU.
Kati ya sehemu hizo tatu.
Machaguo yapi?
Zanzibar, Kigoma, Geita.
Geita.
Geita. Kwa sababu yenyewe si anapenda baridi.
Hapana, kwanza nimekosea. Kuna madini ya ICU?
Si ndio, kati ya hizo sehemu tatu Zanzibar, Kigoma, Geita.
Sijawahi kuyasikia madini ya ICU.
Unahisi ni nini?
ICU sio madini.
Otea sasa kati ya sehemu tatu, si nimekutajia hizo tatu mwanangu.
Sasa siwezi nikaotea kitu ambacho sio madini. Umesema ICU, sasa ICU ni madini? ICU sio madini. Yaani ICU tuseme labda ni, yaani kwa ufupi, yani ICU ni ile sehemu ambayo mgonjwa ambaye Tuseme aliyefikia hatua ya mwisho kwamba huyu mtu anaweza katarajiwa kifo ndio anaenda kulazwa hiyo sehemu. Sasa unavyoniambia ni madini hapo.
Kwa hiyo mimi nimekosea?
Yeah.
Mimi nimekosea?
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Basi fresh.
Haya, sawa. Poa poa.
Unajua madini?
Manini?
Madini.
Madini. Madini nayajua.
Madini ya ICU yanapatikana wapi? Zanzibar, Kigoma au Geita?
Geita.
Geita.
Mm.
Na yenyewe hasa yanatumika kutengeneza nini?
Madini yanatumika kutengeneza vitu mbalimbali, vitu vya thamani mbalimbali.
Kama vile?
Jamani. Pete.
Pete.
Leni nini, cheni hivyo.
Madini ya ICU.
Nini?
Madini ya ICU.
Madini ya ICU? Madini siyafahamu.
God have mercy upon us.
Ila ndo anatengeneza pete.
Ndio anayotengeneza pete? Sijajua.
Basi sawa.
Haya, asante.
Karibia kwako.
Haya, asante.
Bye.
Haya, bye.
Baadaye. Unajua madini?
Madini? Eh.
Madini ya ICU yanapatikana wapi Tanzania?
Madini ya nini? Ya nini?
ICU.
La jamani.
Yanapatikana wapi? Zanzibar, Geita au
Madini ya ICU. Madini ya ICU. Hamnaga madini ya ICU. Mimi ndo nasikia hapa kwako, labda wewe ndo niambie.
Ni nini sasa?
Mimi sijui madini ya ICU.
Ila unajua ICU ni nini?
ICU ni chumba cha watu mahututi. Yeah.
Kabisa.
Jamani, sasa ndio hivyo. Au wewe unajua?
Kwa hiyo mimi ndo nimekosea.
Kwa kweli mimi sijawahi kusikia madini ya ICU, niwe tu mkweli. Sijawahi kusikia.
Si ndio?
Hmm?
Si ndio?
Si ndio, ndio.
Mwanaume mfupi au mwanaume mrefu bora ni yupi?
Mwanaume mrefu.
Kwa nini upende wanaume wafupi?
Sijawahi tu kupenda na siwezi kupenda mwanaume mfupi.
Unapenda warefu?
Napenda warefu.
Kwa sababu gani sasa?
Nawapenda tu, mimi napenda mwanaume mrefu jamani. Mwanaume mrefu, hebu imagine mwanaume mrefu.
Amejazia.
Kwenye kujazia sasa mimi sijali. Mimi nachojali tu awe mrefu.
Awe na hela au awe kawaida?
Awe mwembamba sana. Hmm?
Awe na hela au awe kawaida?
Hata akiwa na hela za kawaida tu za kubadilisha mboga inshallah.
Ili mradi mrefu.
Yeah.
Kwa sababu gani mrefu?
Yaani hata sina sababu. Ni kwa sababu tu napenda hivyo mtu awe mrefu basi.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.